Karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia barani Ulaya ambapo shirikisho la soka barani humo UEFA limethibitisha kwamba kufuzu klabu bingwa barani Ulaya kutaamuliwa na nafasi ya timu katika ligi, lakini uamuzi wa namna ya kuchagua timu hizo umeachiwa vyama vya soka na vitakuwa na nguvu ya kuamua namna itakavyochagua timu katika msimu huu ambao haujakamilika. Watendaji wa UEFA wamekutana kujadili athari za virusi vya korona katika michuano yake na kwa mara nyingine kutoa uamuzi mkali kwa vyama vyenye ushirikiano kwamba msimu wao wa mwaka huu umekwisha. UEFA imeeleza kwamba kama ligi hizo hazitakamilika kabisa, basi timu zitakazoshiriki klabu bingwa zichaguliwe kulingana na namna zilivyoshiriki ligi na kufanya vizuri, na mchakato huo ufanyike bila upendeleo, kuwepo na uwazi na kutokuwa na ubaguzi wa kinidhamu. Klabu ya soka ya Manchester United inajipanga kurejea mazoezini mwezi ujao, lakini ina mipango mingine sehemu mbalimbali kama marufuku ya kutotoka majumbani itaendelea. Kwa mujibu wa kocha msaidizi Kieran McKenna, virusi vya korona vimeifanya ligi kuu ya Uingereza EPL kusimama kabisa toka mwezi uliopita, wakati ambapo Man U ilianza kufanya vyema na kupanda kuelekea katika nafasi 4 za juu baada ya kucheza michezo 11 bila kufungwa katika mashindano yote. Kila mchezaji wa United amekuwa na mpango binafsi na wa kundi wa kufanya mazoezi, huku akitii amri ya kutotoka majumbani ambayo itaamuliwa kuendelea au la na serikali ya Uingereza hapo Mei 7. Vilabu vya soka vya Ujerumani vinatarajia kuanza michezo yake mwezi ujao baada ya kusimama kwa miezi miwili kutokana na mlipuko wa virusi vya korona na kufanikiwa kumalizika katika muda muafaka kwa sababu wachezaji wengi mikataba yao inamalizika hapo Juni 30. Lakini kuanza huko kunahitaji makubaliano ya serikali za kikanda. Mtendaji mkuu wa ligi ya Ujerumani Bundesliga Christian Seifert anasema kwa wao kile kitakachowezesha kufanya uamuzi ni mamlaka za kiserikali, na kwa maana hiyo haipo katika uwezo wa kupanga tarehe ya kuanza rasmi ligi hiyo. Mtendaji huyo amewahi kunukuliwa kwamba wadau wote wa utangazaji wa ligi wamekubali kulipa fedha kabla ya mwisho wa msimu kwa ajili ya kusaidia vilabu kuendelea kufanya kazi mpaka mwishoni mwa mwezi Juni. Baadhi ya fedha hizo zinapaswa kurejeshwa endapo msimu huo hautakamilika wa 2019-2020. Mshindi mara 15 wa mashindano makubwa ya golf Tiger Woods na mshindi mara 5 wa mashindano makubwa Phil Mickelson wataungana na wachezaji nyota wa ligi ya American Football NFL Tom Brady na mchezaji nyota aliyestaafu wa ligi hiyo Peyton Manning katika mchezo wa hisani wa golf hapo mwezi ujao. Fedha zitakazopatikana zitakwenda katika mipango ya kukabiliana na virusi vya korona. Mpaka sasa sehemu itakapofanyika michezo hiyo haijajulikana, na msemaji wa michezo ya PGA ambayo itaamua kupitisha michuano hiyo ili Woods na Mickelson kucheza, anasema kwamba majadiliano yanaendelea kuhusu usalama wa sehemu za watu kukaa wakati wa janga hili la kiafya. Inatarajiwa kwamba michuano hiyo itafanyika bila ya watazamaji kuwepo, na viwanja vya golf vya Florida vimejadiliwa na kuna uwezekano vikatumika. Na uwekezaji katika klabu ya soka ya Newcastle unaoungwa mkono na Saudi Arabia unaonekana upo mbioni kukamilika wakati huu ambapo michezo ya soka imesimama kutokana na janga la corona. Fedha kutoka mfuko wa uwekezaji wa Saudi Arabia PIF unaoongozwa na mwana mfalme Mohammed bin Salman zitatumika katika kipindi ambacho janga hili limesababisha uwepo wa mwanya wa kibiashara na kufanya uwezekano wa taasisi hiyo kufanikiwa kuwekeza katika Premier League. Lakini mpango huo wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 370, ambapo mfuko wa uwekezaji wa Saudi Arabia utagharamia kwa asilimia 80 kwa ajili ya klabu hiyo, unakabiliwa na ukosolewaji mkubwa kutoka kwa makundi ya haki za binadamu na wapinzani wa kikanda wa Saudi Arabia. Mpango huo unatarajiwa kukamilika wakati ambapo klabu zinaepuka kupoteza mamilioni ya fedha kutoka kwa watangazaji wa ligi endapo msimu hautakamilika, na kuna uwezekano kukatokea msukosuko mkubwa wa kifedha kwa klabu kwa kukosa fedha za tiketi, bidhaa za timu na ufadhili. Ni hayo tu basi katika michezo na duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.